Yes, ladies and gentlemen, welcome back to News Time Studios. Na ningependa tuangazie the party launch ya District Commissioners Party, DCP. Saa hizo wanaita ni District Commissioners Party. Anyway, yesterday Rigathi Gachagua aliweza kulaunch party yake ya DCP, Democracy for Citizens Party. Pale nini, I think ilikuwa Lavington, eh? Yesterday. So kuna watu ambao wanajiuliza maswali mingi, mbona wako na pale other party leaders kama kina Kalonzo Musyoka, kina Eugene Wamalwa, kina Fred Matiang'i walikuwa wapi? Naenda kukujibu. Tumeona during the launch Martha Karua's party, hao principals wote walikuwa pale. Tuliona Eugene alikuwa pale, Kalonzo alikuwa pale, Rigathi Gachagua mwenyewe alikuwa pale. Kipindi hicho Matiang'i alikuwa bado yuko America. Fred nini, Senator Onyonka ndiye aliweza kurepresent Matiang'i na akatoa speech yake pale. Wakati ule wote walikuwa pale kwa Martha Karua. Eugene wamekuwa wakitembea pamoja vizuri, hata kwa during the party nini headquarters launch, kulikuwa na viongozi tofauti pale nini DAP party headquarters walikuja pale kusupport Eugene Wamalwa. But jana Rigathi Gachagua alikuwa peke yake. Kwa nini alikuwa peke yake? Watu wengi wanajiuliza hivyo. Kitu ya kwanza, nataka kuambia kwa nini Kalonzo pale angeweza kukuja. First of all, Kalonzo is a former vice president. Kalonzo ako kwa payroll ya government as a former vice president. Kalonzo enjoys state security fully paid by the government of Kenya. Pale government ilikuwa inajua kuna intel ilikuwa nayo, kutakuwa na disruption pale, kutakuwa na goons pale, kutakuwa na mchafuko. So Kalonzo was notified mapema sana. As a former vice president, don't risk your life. Uko protected na government, usikanyage pale. Kalonzo kama angefanya makosa aende pale, kitu yote kimtokee, yeye hata ndiye angekuwa na makosa. Even the state can sue him because tumekuambia usiende pale, umeenda kinyume na sisi, na tayari tuko na information, tuko na intel, tumekuambia usiende, ukaamua kuenda pale. So Kalonzo Musyoka hangeweza kurisk hiyo. Mbona Eugene Wamalwa hakuwa pale? Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa ni mandugu kabisa wa kisiasa. Kalonzo Musyoka akipata information lazima alimwambia Eugene Wamalwa. Ndio maana na Eugene Wamalwa pia hakuwa pale. Aya, tukiangalia sababu ingine, mbona Fred Matiang'i hakuwa pale? Juzi Rigathi Gachagua alikuwa kwa one of the radio stations na aliweza kuongea matamshi ambayo najua alimkera Rigathi Gachagua, alimkera Fred Matiang'i. Kumbuka Fred Matiang'i is being sponsored by Uhuru Kenyatta. Na Rigathi Gachagua tayari ashaanza kuambia Matiang'i, achana na chama ya Uhuru, enda tengeneza chama yako ya Umgusi, chama yako ya watu wa huko Kisii, chama yako ambayo itakuwa na roots za huko nyumbani kwe, achana na hii chama ya Uhuru ya Jubilee. Rigathi Gachagua kwanza hataki ile competition ya Uhuru ya Jubilee Party na DCP Party hapa Mlima Kenya. So kujaribu kutaka convince Matiang'i ajitoe Jubilee ili aende kufungua chama kingine ya Kisii, anataka kuwa influence ya Jubilee Mount Kenya. Uhuru hangekubali jana ati Fred Matiang'i aende pale kwenye launch ya Rigathi Gachagua. Tayari Rigathi Gachagua ashaanza kuonekana kuweza kuanza kuwapiga vita. Remember before the Court of Appeal iweze kutoa hii green light kuwa Rigathi Gachagua alitolewa kwenye kiti kimakosa, Rigathi alikuwa ametulia kabisa, hata mambo ya kuvai hakuwa anania, lakini saa hizi anasema anataka kusimama hii kiti sababu ashaona green light. Na Ruto si mjinga. Ruto ndo anampangia hii mchezo polepole tu, anamtolea vikwazo, anamtolea vikwazo ili aweze kusimama 2027. Na Rigathi naona ashaanza kuwa mjinga, anaingia kwa hiyo mtego. Anaingia kwa mtego ya William Samoei Ruto. Ndio maana sasa anataka kusimama. Maana ameanza kupatia Matiang'i conditions. Kama hutani convince na numbers, mimi hii kiti siwezi chukua namba zangu za Mlima Kenya more than 4 million votes na labda ufikishe na 1 million votes nikupatie ukuwe flag bearer wa coalition yetu. Alisema hiyo haiwezekani. Lazima Wakisii wajitokeze kwa wingi, aweze kuona yeye, aweze kuona yeye pale atakuwa prefect ama ndiye ndio headmaster, aweze kuangalia asaishe kweli uko na namba za kutosha ndio ataweza kukusupport. Matiang'i hana hizo numbers. Definitely Rigathi Gachagua is not going to support Matiang'i to be a flag bearer kwa ile coalition ambayo watakuwa wametengeneza. Gachagua bado, remember, kina Wamuchomba alikuwa supporter sana wa Rigathi Gachagua number 1 kwa parliament, defender number 1. Kina Maua jana as the Gachagua was launching his party, Wamuchomba yesterday was consulting with Fred Matiang'i. Tayari washaanza kuona, washaanza kusoma Rigathi Gachagua, ashaanza kutoa makucha zake, hawamwamini tena.
Na bado ako na ile siasa yake ya shares, ako na ile siasa yake ya ukabila. Mbona ana insist Matiang'i atoke kwa party ya Jubilee aende afungue chama ingine ya Wakisii? Hii Kenya saa hizi tumefika, tunataka hata mtu yoyote, hata Mturkana anza kuja simame na chama ambayo iko na msingi ya Central, msingi ya Western, msingi ya Nyanza. Tuko more than 47, tuko 47 tribes. Sasa tuseme kila tribe iko na chama yake, ukabila itaishaje Kenya hapa? With the kind of the mind ambayo Rigathi Gachagua ako nayo, kumaliza ukabila itakuwa ni ndoto ya mchana. Sababu mwenyewe tayari siasa yake iko kwa msingi ya kikabila. Na tayari the other principals washaona hiyo, ndio maana wanamtoka pole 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 pole. I'm sure Rigathi Gachagua ataenda kukatalia kusimama hii kiti, na kama ataipeana, ataipeana conditions ambazo zitakuwa ngumu sana kwa hao principals wengine. Utapata mtu kama Fred Matiang'i atajitoa asimame kivyake. Kalonzo alisema atakuwa deputy president wa mtu. Raundi anaenda mpaka kwa ballot. Rigathi akimwambia kuwa deputy yake atakataa. Kalonzo alisema raundi anasimama. Kalonzo ataenda kivyake, asimame kivyake, Matiang'i asimame kivyake, Gachagua asimame kivyake. Mtu anaweza compromise ni Fred Matiang'i, labda akuwe deputy president wa nani? Wa Kalonzo Musyoka. Lakini Kalonzo hawezi kuwa deputy wa Rigathi Gachagua. Na Rigathi Gachagua asijaribu kujidanganya kuwa anaweza toa William Samoei Ruto kwa kiti. Watu wengi wakanyongwa na feel kuvotia Rigathi Gachagua is better hata kuvotia William Ruto mara 10. Hatuwezi chukua mtu kama William Samoei Ruto atunamreplace na Gachagua. Gachagua cannot be a replacement ya Ruto. Haiwezekani. Hiyo ni Wakenya wengi ambao nimeongea nao, majority of Kenyans, whereas they cannot make such kind of mistake. Remember the other election ya 2022, watu wa Mount Kenya walikuwa na vote na emotions kupunish nani? Uhuru Kenyatta. Saa hizi baba sasa kwa serikali ana enjoy handshake yake vizuri. So the same thing, wakifanya the same same mistake, vote na emotions, ati wanataka kupunish Ruto, ati Gachagua sasa asimame, ati Mount Kenya iko na yeye, ataona vumbi hajaiona. Gachagua tayari siasa yake ishajionyesha ni siasa aina gani. Ndio maana hata jana the other principals walimhepa. Tayari washajua huyu mtu venye ameanza kuongea hivi. Kwanza Gachagua hajawahi kuongea, huwa ako reckless sana na mdomo yake. Venye ameanza kuongea hivi atakuja kuwatoka. Ndio maana waliona hivi, wenye walipata tu kamwanya kidogo hivyo, kila mtu jana akaenda missing. Kila mtu alienda missing. Anapiga simu haziingii. Akaa kwa mtandao anaona Wamuchomba ako na ana meet Matiang'i. Akakaa kiangalia kidogo Kalonzo amemeet conductors na madriver wa magari. Akakaa kutoka hapo ameenda kuangalia vitu kwa museum. Ana just keeping himself busy. Na Gachagua ako na launch party yake. Hii inaashiria nini? Gachagua anajitakia mwenyewe. Ndio maana hao tayari viongozi wengine washamuona na washaanza kumtoka. That's why you did not see yesterday pale Kalonzo Musyoka. Jipia Kalonzo bado haamini Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua anataka mtu ako na numbers ndio afanye na yeye deal. Kama atakuwa na namba mingi atasema mimi ndio niko na numbers nyingi kwa hii meza, so mimi ndio nabeba hii meza. Nyinyi mwingine mnisaidie, mkae nyuma yangu. Na hiyo kitu Kalonzo hatakubali, tayari asha sense kulingana na matamshi ya Gachagua of late. So we cannot replace William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua. Hiyo ni kitu haiwezekani. Na remember sasa hivi bado Raila yuko kwa equation yoyote mahali. So siasa bado tunazidi kufuatilia, lakini Rigathi Gachagua tayari the other principals ni kama wanamuondokea polepole. Hata kama watakuwa kwa pamoja, especially hapa kwa Mount Kenya, ile njama anajaribu kupangia Uhuru, it is not going to work. Matiang'i hawezi jitoa kwa Uhuru. Uhuru ndiye amemake Matiang'i mpaka penye amefikia hapo. Yeye ndiye amemtoa US, amemsponsor na chama yake ya Jubilee. Rigathi kuinsist ndiye amsupport, lazima ajitoe kwa hii chama ya Jubilee afungue chama ingine ndiye aweze kumpatia, na lazima Wakisii aweze kuconvince kwamba kuna numbers enough ndiye ataweza kumpatia flag bearer. Hiyo ndio itafanya hiyo muungano itengane. So kwa mtazamo wako, labda una maoni tofauti, let me know in the comment section below and remember to subscribe to this channel so that you don't miss any of our updates.